Ya, inakuwaje mwana SNS? Najua wote mko na afya njema, mko vizuri sana. Kama ulipitia peji ya Esha Buheti kwenye ukurasa wake aliposti picha ikimwonyesha Ebitoke, ikimwonyesha Mlela, lakini pia ikimwonyesha na kaka yake Ebitoke Kitenge na baadhi ya watu hivi, alafu akaandika mambo si hayo sasa, amani itawale. So post hii imekuwa na maoni mengi sana kwamba pengine labda ule ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Ebitoke, Kitenge na Mlela kama vile umekwisha hivi. So nikaona sio kitu kibaya nimtafute kaka yake na Ebitoke Kitenge, alafu nipige naye story kidogo tuzungumze kuhusu issue hii, na right now nipo naye hapa. Inakuwaje mzee?
Poa sana, ni aje?
Kama kaa
Kama kawaida tu.
tangu jana si juzi hivi
Mungu anasaidia bana, Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
mambo yanaenda, au sio?
Ndio,
Bwana nimepitia kwenye page ya Esha Buheti.
ndio,
Ya ameposti picha pale na kuonyesha wewe, Mlela na baadhi ya watu na Ebitoke pia, kama ni ofisi fulani hivi. So kwa kuanza kwanza, tungependa kujua pale mlikuwa wapi?
ndio. Zile ni ofisi za chama cha waigizaji wilaya ya Kinondoni, na kuna viongozi wetu ndo wale pale, kuna yule mzee na kuna mama wa mama hapo.
Okay.
Ya, hiyo ni cabinet, ya, hiyo ni cabinet ya hiyo ofisi ya nidhamu.
Okay.
Kwa hiyo hao ni viongozi ambao ni wapo katika nidhamu.
Okay. Sawa. Na nani ambaye aliwaita labda?
Tulipata wito tu, tulipata wito, message ziliingia kwa sababu tayari wana namba zetu. Sisi ni wasanii ambao tumeshajirejista kwa upande wa Kinondoni pale katika chama cha waigizaji.
Ndio.
Kwa hiyo mawasiliano yetu yapo pale, na chama cha waigizaji, hiyo bodi ya uongozi ipo, ni bodi pana ambao pia ndani kwake pale kuna wapo viongozi ambao wanahusika na masuala ya nidhamu.
Okay.
Kwa hiyo sasa, kwa kilichotokea ilikuwa ni utovu wa nidhamu kwa kweli, hata sisi wenyewe tuna regret, kwa hiyo tunaijutia. Kwa hiyo tulipopata message moja kwa moja kutoka kwa viongozi, tunatakiwa tufike leo. Kwa hiyo ndo tukafika pale, lakini tulikuwa hatujajua kama aliitwa Mlela au Esha Buheti naye aliitwa, tulikuwa hatujafahamu. Kwa hiyo tumefika moja kwa moja tukakutana nao hapo,
Kwa hiyo kila mtu aliitwa kivyake, si ndio manake?
kila mtu aliitwa kivyake.
Okay, lakini pia kubwa tungependa kufahamu nini hasa kimeongelewa katika kikao hicho ambacho mmeitwa nyinyi?
Kama nilivyosema, kile ni kikao cha nidhamu, kile ni kikao cha nidhamu. Kwa hivyo tulichoitiwa pale, walituambia tu bana, tumeona kuna tafrani imezuka huku mtandaoni, video inatembea sana na video tofauti tofauti, na pia kuna interview zetu pia waliziona.
Okay.
Wakasema ni heri na ni vizuri sana, wanahitaji kufahamu ni nini kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu sio kitu kizuri. Kuna maneno ambayo yaliyotumika, lugha chafu ilitumika pale kwa Ebitoke.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo ndo akatuuliza ni nini kilitokea, ilikuwaje kuwaje mkavamia? Basi kwa hiyo alianza kuelezea Mlela. Mlela akasema mimi nilikuwa nazindua filamu yangu. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona huyu binti amekuja yeye na kaka yake wamenifanyia fujo, wamenifanyia uharibifu, wamenitia hasara, ameongea vitu vingi tu sana, inaonekana yule kama ameshtaki hivi.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku na sisi tukaulizwa vile vile, bwana ilikuwaje? Kwa hiyo ndio tukaelezea historia nzima ilivyokuwa, ilivyotokea mpaka tumeingia humo kwenye hiyo press yake Mlela, na mwisho wa siku tukaomba msamaha, tumeomba msamaha. Basi baada hapo akasema ametusamehe, lakini iwe ni fundisho. Kwa hiyo ndio ikaisha.
Okay. Unasema mmeongea na uongozi mkaomba msamaha, si ndio?
Ndio,
Kwa hiyo kwa upande wenu nyinyi, Mlela, wewe, Ebitoke mmesamehewa na uongozi, ndio manake?
tumesamehewa, ndio na viongozi wetu.
So tungependa kujua labda kwa upande wenu nyinyi sasa, yani hitimisho imekuwaje baada ya uongozi kuzungumza na nyinyi na ikaonekana labda mmekosea na mkaomba msamaha, kwa upande wa nyinyi sasa ambao mlikuwa mna tafrani imefikia wapi yani?
Okay, viongozi walivyotuita, walivyotuelekea, kwanza walivyotusikiliza maelezo yetu, na wao wakafanya balancing of probabilities, wakaangalia upande wa kulia na upande wa kushoto, pande zote mbili. Basi mwisho wa siku wakasema, bwana, kuna tatizo hapa, kuna tatizo, lakini kama tayari mmeshaomba msamaha na mmeomba msamaha na mmesema kwamba tunajutia kwa kilichotokea, basi tumewasamehe, na nyinyi pia baina yenu pia mnatakiwa msameane. Hicho ndio alichokuwa wamekisema, na pia wametupa funzo kwa sababu wao walituita kama viongozi, lakini kwa nilichokisikia pale imekuwa ni zaidi, wamekuwa ni zaidi ya viongozi, wamekuwa ni kama wazazi na walezi kwetu, kwa sababu kile ambacho nilikuwa namwambia kila siku Ebitoke, na ndio Wamerudia tena. Sasa wale wamama waliongea kama wamama, kama wazazi ambao na mimi kila siku nilikuwa nikiongea, nilipokuwa kwenye huko kwenye mitandao, watu walikuwa wananidhihaki, watu walikuwa wanasema tabia za kike, si vitu gani, kumfuatilia dada yangu, lakini mwisho wa siku ni protection. Mimi nilikuwa nataka protection kwa dada yangu Ebitoke kusudi masuala yaende vizuri.
Okay. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa Kitenge na Mlela na Ebitoke ni amani sasa.
Kwangu mimi sina ugomvi, japo kuwa Mlela ndio alikuwa ameongea kule kwenye media, alisema kwamba ananitafuta na atanikomesha, atamtafuta Ebitoke, atamkomesha, atampiga. Lakini tulipofika kwenye kikao pale, basi wakatusikiliza, waliposema jamani, please, nyinyi ni vioo vya jamii, kwa hiyo hamtaki kufanya hivi, na japo kuwa tayari tulikuwa tumeshaomba msamaha. Nilimsikia Mlela yeye mwenyewe kwa mdomo wake akisema bana, naombeni nisamehe, nimekosea, japo kuwa nimevamiwa, ikataka kuanza tena upya. Kwa hiyo mwisho wa siku akakubali, akasema mimi kweli nimefanya makosa, naombeni nisamehe viongozi wangu, na Ebitoke nikasema hivyo na mimi hivyo. So ni amani tu, sidhani kama kutakuwa kuna majibizano mengine. Unless otherwise Mlela arudishe tena.
Okay. Na pia tungependa kujua kitu kimoja, kwa sababu tuliongea na Ebitoke na alikuwa na hasira sana, alisema akimwona Mlela popote pale itakuwa ni tafrani, vurugu, na pia aliamua kuvamia mkutano na waandishi wa habari, hakuogopa uwepo wa wanahabari, umeona, kuogopa labda ataharibu mali kwa sababu tu ya hasira. Tungependa kujua mlipokutana leo hapo ofisini kwa mara ya kwanza hali ilikuwaje? Kwamba Ebitoke anamuona Mlela yule pale mbele na wewe pia unamuona Mlela mbele ya macho yako, mazingira yalikuwaje yani?
Unajua jambo lolote likishashirikisha wakubwa kwa wale watoto wote waliopo hapo around, kwa inabidi wawe na nidhamu wa kuwaheshimu wakubwa, especially wakubwa ndio waliotengeneza kikao kile, ndio walioleta wito. Kwa hiyo sisi wote ilibidi tuwe wapole kusikiliza wito unasemaje, na tulielezea kila mmoja kwa upande wake, na hatukujibizana. Na utaratibu wa kuongea tulikuwa tumewekewa, kwa sababu wale ni viongozi wakubwa, alafu kile ni kikao cha nidhamu, ile ni kabineti ya nidhamu, kwa hiyo wanajua jinsi ya kuenda haya mambo. Kwa hiyo tulitengenezewa mazingira kwamba hakuna kujibizana, kwamba unaongea wewe, anamaliza ataongea huyu, usimuingilie mwenzako, ataongea huyu. Mwisho wa siku mtaambiwa kaeni pembeni, watakuja watapitisha rule, mimi ndio utapitisha wao wenyewe hukumu inasemaje, basi wataambia sisi kama wazee peaneni mikono tu hapo, basi swala lio limeisha.
Kwa hiyo mkapeana mikono nini?
Tulimaliza tu swala limeisha.
Na baada ya mkutano kuisha mlizungumza kidogo labda we na Mlela au Ebitoke na Mlela?
Tuna mambo mengi. Mimi tulivyomaliza tu pale Mlela aliondoka, mimi na Ebitoke tukaondoka. Kuna sasa hivi tuko sehemu kama hapa tuko njiani. Kuna sehemu tunaelekea katika masuala yetu ya kazi, kuna sehemu tunatakiwa kuna contract zetu na vitu kama hivyo tunaendelea. Kwa hiyo bado hatujapata muda wa kukaa tukazungumza, kwa sababu kazi zimetubana sana.
Yeah, basi ni kitu poa sana unajua, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama amani na hakuna mtu ambaye anapenda kuona watu wanagombana, si ndio?
Ndio, ni kweli.
Na juzi Ebitoke alisema kwamba walikuwa na kazi na Mlela ile mahaba marahaba, na alikuwa anafikiria itakuwaje kwa sababu tayari wapo katika shida, kutokuelewana, lakini naamini kwa sasa hivi yatakuwa sawa mambo, si ndio?
Mimi kama kaka wa Ebitoke sijawahi kuwa interested na mapenzi yao. Kwa hiyo chochote kilichokuwa kinaendelea na mapenzi yao, mimi it is none of my business and I don't care.
Okay. No, namaanisha ile series yao ya mahaba marahaba.
Ndio, yani sikuwa, yani sijawahi kwanza sasa kuifuatilia kumfuatilia huyo Mlela. Kwa hivyo mimi unaponiuliza ni sawa nataka nimuongelee Mlela, which is mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Okay. Okay.
Msubiri Mlela ataongea au Ebitoke mwenyewe ataongea, lakini mimi ninachokifanya ni kuhakikisha Ebitoke anakaa katika misingi salama.
Okay.
Kwa hiyo kama watarudi na hiyo mahaba marahaba, wao wenyewe watajua.
Okay.
Kama hawatarudi nao wao watajua, lakini tamko linatoka kwao.
Na kwa upande wa Ebitoke anasemaje baada ya kuongea na uongozi, yeye anasemaje yani kwa ujumla yani?
Hatujakaa tukaongea, Ebitoke kaingia kwenye meeting na mimi sasa hivi muda si mrefu naingia kwenye meeting nyingine. Tumekuwa tumetingwa hivi. Nafikiri tukirudi nyumbani tutakaa usiku, tutaanza kubrief kile kilichokuwa kimetokea leo, tulichoongea hapo, tutajibriefiana wenyewe kwa wenyewe, tutadigest, alafu mwisho wa siku tutajua tufanye nini.
Na baadhi ya mashabiki baada ya kuona picha ya pamoja kati yako wewe Mlela Ebitoke wakaanza kusema ilikuwa ni kiki kwa sababu ugomvi umetokea juzi, lakini leo mko pamoja kwenye kikao na viongozi hao mnazungumza. Kwa hiyo baadhi ya watu wanahisi labda ilikuwa ni kiki, wanaamini hivyo, labda unawaambia nini?
Hao watu wanaosema ni kiki, kwa ina maana wao ndio walienda wakawaambia wale viongozi watuite sisi tuongee. Hao wanaosema yeye ni kiki, wao ndio waliotuambia sisi tukavunje kamera za watu. Kiki gani aina hiyo? Sisi tuna akili timamu, tuna akili sawa sawa, na pale sisi tumetii wito.
Na pia tumewasikiliza viongozi wanavyosema, hii nchi inakwenda kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Kwa hiyo ukijitia kichwa ngumu, unafanya unavyojua, ndio mwisho wake tunajikuta sisi ni wasanii tunapiga marufuku ufanyi sanaa, kwa sababu unakuwa badala ya kuelimisha jamii, wewe unakuwa unaipotosha na unakuwa unaichanganya. Kwa hiyo wanaoongelea kuhusu kiki yao ni maisha yao, wao ndio wamezoea masuala yao ya kiki.
Okay.
Mimi siwezi kufanya kiki toka nizaliwe. Kwa hiyo mimi siwezi kusema chochote kuhusu hilo.
Okay.
Mimi nafanya kazi tu.
Sawa Kitenge, cha mwisho labda kwa Watanzania chochote?
Chochote ni kwamba nawapenda Watanzania na pia nawapenda waliokuwa upande wangu mimi, walioniunga mkono nikiwa napambania haki ya dada yangu. Kwa kweli niseme tu kweli, mwanamke sio chombo cha starehe hata siku moja. Mwanamke sio punching bag. Unakwenda una mastress yako, unarudi unataka uende ukamalizia kwa mwanamke, hapana. Na hiyo fundisho kwa wakaka wote, na wala wasione aibu kuwapigania dada zao. Na pia nachowaambia watu ni kwamba waendelee kutusapoti, na nashukuru sana kwa sapoti wanaoendelea kutupa kila siku, na hatutowaangusha. Mimi na Ebitoke kazi kama kawaida kila siku, na ndio maana hata mkanganyiko ulikuwa unaendelea, tulikuwa tunajitahidi at least tuendelee kutimiza kiu ya mashabiki wetu kwa postia comedy hivyo hivyo tu, lakini kazi nyingi zinakuja, na bado sisi tuna project yetu pale Swahili sisi inaendelea, mimi na Ebitoke. Kwa hiyo wataona kazi zinakuja tu kwa wingi.
Bwana, shukrani sana kwa time yako. Poa poa. I say, huyu alikuwa ni kaka yake na Ebitoke Kitenge akizungumzia ishu ya leo au kuitwa katika chama cha waigizaji na kuyazungumza ili kuyamaliza ule ugomvi ule ambao ulikuwepo kati ya Ebitoke, Mlela na Kitenge mwenyewe. So amesema ameyazungumza na right now ni amani, hakuna shida yoyote. Katika hili una mtazamo gani? Acha maoni yako tuweze kuona maoni yako ni nini, lakini pia kubwa zaidi subscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.